Time nyingine tena kwenye Chocho ya Jicho la Uswazi, time fulani poa sana na siku poa sana, tunakuja tunakutana na DJ7. Yeah, 7 Worldwide. Unaambiwa mwaka 2020 linakufa jitu. Jitu gani ambalo linakufa mwaka 2020? Karibu sana tukapige story nyingi na DJ7, tufahamu pia lile jitu ambalo linakufa na wale wauaji mule ndani, kuna Country Boy na Harmonize, imekuwaje mipango ikawa hivyo, au sio bwana? Mimi naitwa Isco Mswazi, twenzetu tukapiga story nyingi na DJ7. DJ7 Worldwide 2020 tunaambiwa linakufa jitu. Kwa nini life jitu mzee?
It's about vibe, it's about good music, it's about ngoma after ngoma. So that's it. Jitu lazima life 2020, yeah.
Jitu kufa ni ngoma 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 ngoma. Linakufa jitu. Yupo Country Boy, yupo Harmonize. Kwa nini wauaji hawa wamekuwa Country Boy na Harmonize? Kwa
Yeah, mara kwanza wakati tunafanya hii project ilikuwa na video, ilikuwa ni DJ7 featuring Country Boy. So Harmonize akawa amependa nyimbo, ndio maana kuna verse mbili tayari nyimbo ilikuwa imekamilika kwa two verses. So Harmonize akawa amependa nyimbo, ikabidi aongeze verse, yani akawa amependa, so tukaweka katikati. So hivyo ilikuwa ni project ya alivyopenda ngoma akafanya mle ndani. So hivyo ndio maana unaona imekuwa DJ7 kama Country Boy na Harmonize. It's a blessing, unajua it's not easy to get Harmonize kwenye ngoma. Easy. Yani it's not easy. Yeah.
wakati naisikia ngoma linakufa jitu ni slogan ambayo nimeisikia before hata haijatoka ngoma. Country Boy, Money Central Zone ni slogan ambayo wamekuwa wakiitumia. Project ilikuwepo kitambo sana, ni project ambayo mmeirekodi muda mrefu.
Yes, hii nyimbo ipo muda mrefu, ipo muda mrefu sana toka mwaka jana kwenye nadhani kwenye mwezi wa 7 hivi mwaka jana. Nyimbo ipo muda mrefu au mwezi wa 5 hivi mwaka jana. So tumerekodi muda mrefu sana, tulikuwa tunatafuta timing tu ya kurelease. Yes. Lakini nyimbo
Wakati tunataka kuirelease ndo time ambayo Harmonize aliweza kuweka sikio lake na kusikia na akaamua aingie humo ndani.
No, ilikuwa imekamilika. Ilikuwa imekamilika. Yaani nyimbo tumerekodi kama leo, Harmonize kaipenda usiku, kesho yake akaja akafanya verse. So ipo muda mrefu. Yaani ilikuwa imekamilika. Ni jinsi tunaweza kuwa na ngoma hata na Chris Brown, lakini unasema bwana hii inaachia mwezi wa 10 mwakani labda, au hii siachi mpaka baada ya miaka miwili, au hii inaachia kesho. Unaangalia kwamba unataka kufanyaje, kwa sababu nisingeweza kuanza tu na hiyo hiyo nyimbo wakati nilikuwa tayari na nyimbo nyingine, alafu kwa strategy zangu nilikuwa nataka nianze huku nimalizane kwanza na watu wangu wa mtaani na kina Mzee wa Bwax, sijui kina Isha Mashauzi, nije mdogo mdogo, yani nije na nyimbo nyingine alafu ndo tuje tudondokea hapo kwenye 2020 na Litakufa Jitu. Yeah.
Okay. Harmonize ameingia kwenye ngoma ya Linakufa Jitu. Harmonize umekuwa ukifanya naye kazi pia kama official DJ wake. Seven tukimwambia amzungumzie Harmonize. Kuingia kwenye ngoma ya Linakufa Jitu lakini kufanya naye kazi. Harmonize ni nani kwa sisi ambaye tunamfahamu tu kama msanii?
He's such a humble guy, he's such a working hard person. Yes, anajituma sana, ana focus kwenye kitu ambacho anakifanya, na ndio maana Mungu anamjalia labda ipo hapa pale ambapo alipo. Yes, na ni mtu ambaye akitaka kufanya kitu anataka afanye kweli na anahakikisha kwamba kinafanikiwa bila kujali kwamba atatupitia kwenye magumu gani. So hivyo ni mtu ambaye yuko kwenye focus, hicho kitu ambacho labda inawezekana watu ambao wako naye karibu wanaweza wasijue, lakini hicho ndo that's why I can tell. Yeah.
Okay, unapohitaji kufanya collab au kufanya kazi na Harmonize, vitu gani ambavyo Harmonize binafsi anakuwa havipendi ukiwa unataka kufanya naye kazi?
No, sio kwamba havipendi, labda nizungumzie anavyovipendi kwenye nyimbo. Yaani yeye kwanza, kitu cha kwanza ni kwamba apende nyimbo yenyewe. Kwanza apende nyimbo, akishapenda nyimbo yenyewe ana nini, hawezi kufanya nyimbo kwenye beat ambayo anachagua sana beat za kufanya nyimbo. Kwa hiyo hawezi kufanya nyimbo kwenye beat ambayo mwenyewe hajaifeel. So nadhani pia hicho kinamsaidia. Nadhani ili msanii mzuri inabidi ujue kwamba ni aina gani ya beat inabidi ufanye, ni aina gani inabidi usifanye. So ukishajua kwamba unahitaji nini kwenye mziki hivyo. Kwa hiyo nyimbo inaanzia kwenye vibe ya beat anaifeel, akishaifeel anaweza kufanya. Ndio maana hata alifanya nyimbo ya Mawasama bila hata kuongea na Mawasama, alipenda jinsi alivyokuwa anaimba, akapenda nyimbo, akafanya verse mle. That's hivyo ndivyo ilivyokuwa kwenye Litakufa Jitu pia. Alianza kupenda ile project ya beat ilivyoanza kila kitu, then ndo akaja ku jump in. Yeah.
Moja kati ya kipimo ambacho kimekuwa ni kizuri sana kwa muziki wetu ni YouTube. YouTube channel imekuwa ni kipimo kizuri cha muziki wako. Audio wakati umeitupa tu YouTube mzee, tunaona ipo trending. Kitu gani kinakuambia baada ya kuona audio imeenda kwa kasi hii?
Yeah, ni kwamba nimefanya kazi nzuri, nimefanya kazi nzuri na nimeshirikiana na wasanii ambao ni right artist, na hii nyimbo hata Harmonize kwenye account yake haipo, hajapost, unajua ni hajapost hata kwenye account yake.
Instagram kwake nini hatujaona?
Yes, hajapost, lakini bado iko hapo. Nadhani sasa hivi tupo kwenye namba 10 hivi on trending.
Na ni audio.
Na ni audio, just an audio, ni hata tudondosha video wala nini. Nadhani tukidondosha itakuwa ni mazishi. Jitu lishakufa sasa ni mazishi.
Tulishakufa sasa ni mazishi. Kuna story pia before, wakati watu wamesikia hii ngoma, wengine walikuwa wanasema kwamba hawamsikii Harmonize mule ndani, lakini ambao tunasikia tumemsikia Harmonize kama kachana mule ndani. Ilikuwaje mazingira ya Harmonize kukaa mule ndani na kuimba kama kuflow fulani hivi? Na kweli pia ni Harmonize, kwa sababu kuna ambao wanaweka sikio lakini wanasema ah, mbona kama sio Konde tena humu, kama kabadilika sana.
Yes, yule ni Harmonize na ameamua haimaanishi kwamba mtu akiwa anaimba hawezi kuchana. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Wakati mwingine msanii akiwa anajatoka anafanya vitu vingi sana. Kuna wengine wanakuwa ni maproducer hawajatoka kama wasanii, wengine wanakuwa ni marapa baadaye anakuja kuimba. Yaani mpaka anapotoka wewe unakuja kumsikia kwa staili hiyo, lakini huku before wakati ana hustle inawezekana ashafanya vitu vingi sana. So Harmonize ni mtu ambaye pia anaweza kuchana, ndio maana mle anaona amefanya vile na amefanya vizuri sana, na it's a good thing, it's a good song, na ni yeye Harmonize. Ndio maana pale mwisho nasikia anasema Konde Boy. Sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kusema Konde Boy kwenye nyimbo yake kama sio yeye mwenyewe. Yeah.
DJ7 ilikuwa ni story ambayo inapita kwenye Instagram, mitandao ya kijamii, lakini this time imeonekana kama sasa inakuja kuwa kweli fulani hivi. Ni story inayomhusisha DJ7 kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Linah Sanga. Ipo vipi Seven kwako? Ni kweli A7 yupo kwenye mahusiano na Linah Sanga, lakini pia sio kwamba tu ni kweli na kuuliza Seven, vitu ambavyo vimekuwa vikionekana kati yako na Linah Sanga vinapelekea watu waamini kwamba hiyo relation ipo, kutokana pia kile ambacho tulikiona kwenye birthday ya mzee wetu Jembe ni Jembe.
It's fake news. Hamna mahusiano. It's fake.
Kweli mzee wangu?
It's fake.
Sababu unaona pia kwa tupo kwenye birthday ya Jembe ni Jembe, moja kati ya kitu ambacho kilienda kuonyesha hisia za watu kama kweli mahusiano yenu yapo ni jinsi ambavyo mlikuwa mna kiss, mnafanya kisses na nini.
It's fake again, one more time. It's fake. Ile ilikuwa ni vibe tu, tuko club, yani watu wana vibe, unajua pale house chai, watu kwa chai kwa na vibe nini hivyo ikatokea, lakini mimi na Linah ni close friend, tunafanya kazi pamoja, tunafanyaje, tuna nyimbo pia, so kuhusu mahusiano is fake. Yeah.
Mahusiano ni fake.
Fake. Yeah.
Kuna last time nilipiga story na Linah. Linah akaniambia bwana, tusubiri kama kuna story ambayo ipo ni kweli tutafahamu, lakini tusubiri subiri. Sasa wewe pia unataka kutuambia tusubiri subiri?
Yes, kama kuna chochote mtajua bwana, mpaka so, but so far it's fake, hamna mahusiano na Linah, ni washikaji. Tuna roll up, mimi ni DJ, yeye ni msanii, mimi nafanya project na nimefanya naye ngoma pia. Yani sema muda ukifika itatoka, lakini we have a project pamoja.
Okay. Tumtegemee kumuona Seven akiendelea kufanya kazi kama solo artist au tutamuona Seven akijoin Konde Gang?
Mimi nafanya kazi na Harmonize, mimi pale nimeenda kama DJ, sio msanii ambaye niko signed under Konde Gang kwamba wamenisign kama record label ama nini. So ikitokea kwamba labda nimesainiwa rasmi rasmi kwamba bana nipo msanii ambaye niko under label kabisa, tafahamishwa. Lakini sasa hivi Konde Gang hatajaanza kusajili kusaini hata msanii yoyote. Msanii pale kuna msanii mmoja ambaye ni Harmonize mwenyewe, hakuna hata msanii yoyote ambaye yuko signed. So labda ikianza kusign artist ama itasign kama artist ama ni aje, itaweka tu as a fee. For now I'm working as DJ7. Yeah man.
Sasa hivi unasimama kama solo artist. Linakufa Jitu ndo hilo ambalo linafanya maajabu yake audio. Chupa tutegemee lini mzee?
I think in 2 days tutaachia kwanza chupa ya Tunawaka ambayo imefanya na Young Lunya pamoja na Salmin Swags, ngoma inaitwa Tunawaka, in 2 days, and then baada ya hapo Itakufa Jitu itafuata. Siwezi kusema tutaachia lini kwa sababu bado hatujaingia location kushoot. Nadhani tuna project fulani hapa za kazi kazi ambazo tumeingia ubalozi nazo kama mbili tatu, tukimaliza then tunaingia location tuna shoot and then we go. Yeah man.
Kitu ambacho nakigundua hiki kiwe cha mwisho Seven kwako, kama vile unawaelewa sana wenetu ambao wanafanya mziki wa trap, kwa sababu washikaji kama Young Lunya, Country Boy umekuwa nao karibu sana na mnafanya hizo kazi. Muziki wa trap umeona kwamba ndo muziki kwa sasa hivi pengine unaohitajika kwenye game yetu, au ni kitu gani umekiona kwa wasanii wa trap?
I'm targeting miaka 10 ijayo. Mziki wa trap sasa hivi unapendwa na young generation ya vijana ambao wako shule, vijana kwa nini, na watu bado wana muda wa kusikiliza mziki mpaka baada ya miaka 10 mbele. Kwa hiyo sasa hivi mimi na hao watu ambao naruka nao kwenye hizo trap, najua wataendelea kuwa mashabiki wa mziki wangu kwa miaka 10 mbele. So ndio maana nimeamua nimetarget hiyo. Lakini mimi na nyimbo ya Singeli ipo Uswahilini, na nyimbo ya Mduara nimefanya na Isha Mashauzi inaitwa Zawadi. Nime nyimbo na ya club ambayo inaitwa Kata nimefanya na The Mafik. You right?
Hivyo kwa mimi na nyimbo tano, na hizo nyimbo tano ni mbili tunawaka na Litakufa Jitu zinafanana, the rest kila nyimbo ina singeli na mduara na afro pop na afro, yeah, na afro pop. So hivyo.
Okay, wale wanao ambao wamesupport audio ikaenda trending na sasa hivi wanasikilizia chupa, ongea nao sasa wale ambao wanamsupport Seven kwenye muziki.
Yeah. Asante kwa kila mtu ambaye amehusika kwenye kusubscribe pale kwenye akaunti yangu, kwa kila mtu ambaye ameingia kwenye akaunti yangu pale kwenye akalike ama akacomment ama akadownload ama ameshare. Asante sana kwa hiyo ambaye amekuja kwenye akaunti yangu ya Instagram pia ama akatoa mawazo yake ama kama amependa ngoma aka like akafanya chochote, so aka screenshot whatever. Thanks for the support. Video coming soon. Tuendelee kuwa pamoja. I think kwenye shatoa video Litakufa Jitu, tutajipanga, nitakuja na EP ambayo itakuwa na nyimbo 7 inaitwa DJ7 Vibes. So watu wakae karibu na akaunti yangu ya YouTube, subscribe pale, mangoma mengi yatatoka. Hiyo DJ7 Vibes itakuwa ni EP ambayo itatoka na nyimbo 7 kwa wakati mmoja, zote zinaingia sokoni. So vitu vingi vinakuja 2020, vitu linakufa, yeah.
Nakushukuru kwa time yako Seven.
Asante sana. Jicho la Uswazi, jitu linakufa.